Lakini siku ukiwa hakuna pesa, angalia balaa linalokuja hapa. Utajuta, utaomba ardhi ipasuke uingie. Sasa hivi naona kama ni sasa, sijui ni wanawake wote, sijui ni huyo mke wangu tu, yani hata sielewi mpaka nimefika mara.
Sasa kaka, kuwa na subira hasa katika kipindi hichi. La kama si hivyo, nguo ya ndani kaka utakuwa unaivalia kichwani.
Haya, nakuelewa.
Haya kaka.
Haya, hebu tusikilizane. Nyinyi mnakwenda huko, mwende kwa amani, msende mkenda leta ghasia, kwa kuwa dada yenu kama jinsi mnavyojua hali yake si nzuri, na shemeji yenu si kama mwenda sema naye vibaya. Mumchukue dada yenu kwa utaratibu, sio mnakwenda kule na ghadhabu na kugombana na kila kitu. Sitaki nje nsikie hivi.
Mzee, sisi kinachotupeleka ni kumchukua dada yetu na kumleta hapa nyumbani. Ndio tunachopeleka mjini sisi.
Ya, lakini atakapotuletea la kuleta sisi tunapoteza.
Mtoto hawa.
Dada, tunazungumza tukiwa kama kaka zako na ni wakubwa zako vile vile, na haya tunazungumza kaa ukijua ndio kauli ya familia yetu. Kwa kifupi, leo haubaki katika nyumba hii. Unasemaje ni? Unasemaje wewe?
Sitaki kuondoka.
Alafu nyinyi, naona kama leo mmenipunguzia uzito mkubwa sana. Kama ni dada yenu mimi tayari nishamwacha. Kwa hivyo
Sikia, ujio wetu sio amani. Jaribu kuwa mpole hivyo hivyo, umesikia wewe?
Inuka, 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 inuka. Inuka bana wewe. Na mizigo yake utatuletea nyumbani.
Na ushahidi wa talaka yenu nitawaletea nyumbani. Babsule ndani ya nyumba peke yangu.
Baba, mwana huyu hapo.
Mwanangu kishifika chumba chake kipo. Mashamba yake yapo, atakwenda lima.
Baba.
Una wasiwasi gani?
Ana mashamba huyu. Huyu ana mashamba huyu. Mashamba gani?
Usaha aliyokuwa nayo.
Alishauza kila kitu, yule si babu Sule si nani, alimshawishi auze kila kitu hapo alipo yuko mweupe. Mweupe mweupe na yeye.
Nasoma shamba tu baba. Dhahabu, fedha ambazo watu walijitolea kwa mioyo yao mikunjufu wakamtunza huyu, wameenda wameuza na mpuzi mwenzie.
Allahu Akbar. Tizama mambo haya. Haya mama, kweli?
Kweli baba.
Haya wewe mpaka unashawishiwa hivyo, ina maana ulikuwa huziweki akili zako vizuri. Kama si upumbavu nini huu? Sio dasturi nzuri.
Baba, yule alivyokuja hapa ni mstaarabu kupita maelezo, lakini kwamba ukienda kwake jinsi alivyo huwezi amini, ni jambazi jambazi tupu.
Yeye hata mwenziwe anaumwa na hakuweza kusema kwamba mwenzangu anaumwa, kwanza alikuwa mjulishe vizuri baba. Wamenyamaza tu.
Baba, mwanao ndio hapa tumeshamleta. Mimi naona hapa hakuna la zaidi. Mimi naenda zangu ndani.
Mama, hapa ndio kwenu na ndipo ulipozaliwa na ndipo ulipokulia na ndipo alipokupenda huyo jambazi wako huyo aliyekufilisi roho yako. Chumba chako kipo, takama.
Onge sana baada ya kuwapa taarifa kwamba takuwa nimetoka kidogo nje ya nchi kwenda kufanya kazi katika nchi za wenzetu huko, wamesema watanyong'onyea sana.
Kwa kweli lazima wewe wapweke. Si unajua watu mkishazoea kuwa sehemu moja afu mmoja anaondoka, hali kama hiyo lazima itokee.
Na wale si wanakumbuka ukarimu wangu, unyenyekevu wangu, ungwana wangu, ucheshi wangu, uchapaji kazi wangu. Sasa najua mwenyewe katika ile ofisi nilivyo, niko tofauti sana na wenzangu. Alafu wote wanafurahia uwepo wangu. Sasa mwenyewe si unajua. Lakini pia nilikuwa nataka nikuandae na wewe.
Ujitahidi.
Usije ukashindwa kufanya maandalizi mapema, baadaye ikaja ikawa tabu tena kwako. Watoto wako shuleni, mimi ndio hivyo naondoka, utabakia mwenyewe.
Yaani kiukweli hilo linaniumiza kichwa mume wangu. Vijumba kubwa lakini analiona kubwa mara mia. Yaani afadhali hata wangekuwepo watoto, unajua mnapigizana kelele, wewe acha hiki, wewe fanya kile, wewe hivi, siku inaenda, yani unashangaa siku zinazidi kusogea mara ushafika. Lakini peke yangu hivi. Yaani hapa naomba hata hiyo likizo ingekuwa hata kesho, maana kidogo ingekuwa afadhali. Lakini hata hivyo kwa sababu sasa hivi rafiki yangu Mariam mambo yake bado hayajakaa vizuri kuhusu shughuli zake, basi naona nitakuwa nashinda naye japo mara moja moja.
Nani? Mariam.
Yaani ni zaidi ya rafiki, ni zaidi ya ndugu.
Hapo wenyewe mna mechi. Mkiwa pamoja vile safari safari zenu, mitokotoko yenu mnapendeza kwa kweli. Ila mwenzako anakuzidi ukarimu kidogo.
Alichonizidi ni ukarimu kitu gani?
Yaani Mariam si unamuona mwenyewe usemaji wake, utendaji wake, mnyonge, ana nidhamu, mpole.
Sasa sikuongea tu, sasa ukarimu wake uko wapi? Unaacha ukisifia cha kwako na visifia vya wenzako.
Sasa wewe fikira zako zipo kwingine, sina maana hiyo.
Ndio unabidi unakisifia cha kwako, sio vya wenzako.
Sasa Mariam kama atakuwa mkarimu, wewe si ndio unakuwa mwalimu? Na yule kama kachukua jina langu tu.
Hey, sasa jina lako vipi? Yule Mariam wewe Karimu. Sasa
Yaani yeye ana ukarimu, si jina langu Karimu, amekuwa basi bwana.
sasa inahusiana vipi na Mariam? Wewe. Oh, sasa kwa nini usinisifie mimi kuwa nina ukarimu msifie Mariam?
Sasa wewe si ndio mwalimu wake yule kwenye ukarimu? Wewe ndio unamfundisha yule ukarimu. Kwani Mariam si ndio unamuongoza? Sasa katika kuelekea safari jana nimefanya kitu kimoja. Nimehamisha pesa zote zilizokuwa katika akaunti yangu na nimeziweka katika akaunti yako kwa sababu ya matumizi yako hapa kipindi hichi ambacho mimi nitakuwa nimesafiri. Na unajua zile pesa tulikuwa tunadunduliza dunduliza pesa kwa ajili ya ujenzi wa nyumba au kununua nyumba. Nimezihamisha kwenye akaunti yako kipindi hichi ambacho mimi nitakuwa nimesafiri. Basi mwanzoni mwanzoni hapa sitaki upate tabu ya aina yoyote. Nataka ule vizuri, Unywe vizuri, na ukae utulie, na vile uko mwenyewe na rafiki yako msaidiane mambo mawili matatu, kusije ukawa kuna rabsha yoyote tena ile.
Mume wangu, pesa zako zote umeweka kwenye akaunti yangu. Pesa zako zote.
Nimeamua kufanya hivyo ili kukuwekea wepesi.
Asante, nashukuru. Kweli mume wangu unanijali, unanipenda. Kwa sababu pia umefanya vizuri, ujue haipendezi mume yuko safarini afu mtu unabaki unaathirika, unaenda kukopa hapa, sijui kule, hata Mungu apendi. Kwa kama nakufedhesha eh.
Alafu na wewe jinsi maisha yako unavyoendesha hapa, hakuna hata nyumba moja ya jirani unaingia.
Ndo hapo.
Hivi likufika tatizo hapo utaenda kumgongea nani jirani akusaidie?
Ndo hapo, kwa umefanya vizuri. Lakini hata hivyo yani wewe unanikumbuka huko unakoenda. Kumbuka hapa umemwacha mtu. Sio kwa huko kasahau tena habari za huko nyuma. Unajua kiasi gani nakupenda mimi.
Una wasiwasi na mimi?
Unajua nenda nchi za Kiarabu, utaona watoto wa Kiarabu huko kasahau tena mume wangu.
Haliwezekani. Mbona wewe mwenyewe ni zaidi ya Waarabu?
Tunazidiana.
Hivyo unajijua? Unajua na siku zote huwa wanakuambia wewe, mwanamke hata awe mzuri vipi, lakini mwanaume ndo mwenye kuona ule uzuri, kwa sababu uzuri mliopewa nyinyi ni kwa ajili yetu sisi. Unafikiri mngekuwa wanawake watupu hapa duniani, nani angemtambia uzuri mwenzake?
Maneno hayo.
Lakini kwa sababu tupo sisi wanaume ndio hivyo basi. Mimi nimekuona.
Ehe, na leo amekudesign na make mkofia. Unapanda nao ndege huo? Ah ah, mume wangu. Acha usibebe.
Hii acha bwana. Hizi kofia sio nitasafiri vipi na kofia hii? Hii kofia ya Uthmani huyu.
Shinga nikajua unapanda naye ndege hiyo.
Uthmani ofisini anapenda kuja kuivaa, mimi nikapenda, nikamwambia leo nalichukua. So ilivyokaa kama katuni katuni hivi. Jamani nikasema jioni hivi leo nitakwenda kumchekesha Sufila acheke kidogo.
Hapo sawa, ila amejitahidi kudesign. Design vizuri.
Kwa ni nzuri.
Nzuri lakini
Basi nitapanda nayo ndege.
namwandikia Karimu message. Si unajua nataka pesa. Kwa sababu najua kwa kipindi hiki hiyo ishaenda. Najua huu sasa ni muda wangu wa kukamilisha kila kitu. Umeelewa eh? Yaani kipindi hiki ambacho hayupo nataka mambo yangu niweke sawa sawa. Umeelewa? Yaani sijui.
Hivi Sofia, kwani unamfanyia hivyo mume wako?
Ndugu yangu simpendi na wala sina chembe ya mapenzi.
Yaani huna hata haya rafiki yangu, unasema hivyo kabisa umpe.
Sina. Tena mkavu dada, unaonaje? Ha? Nakwambia hiyo aibu nitoe wapi? Sina aibu wala haya ndugu yangu. Mume ule si babangu, si mzazi wangu. Ndugu yangu, kwa mume sio kwa kujiziuka. Kwa mume ni sehemu tu ya kupita. Eti nijizuke kisa nimeolewa? Aku, mimi nataka. Nakwambia nimeangusha bonge la mjengo. Unajua mjengo? Bonge la jumba. Yaani nikitoka pale kwa utasema he, Sufi kapata.
Yaani Sofia unavyoongea hivyo, yaani huna hata chembe ya huruma kwa mwenzio.
Dada itoke wapi niangalie uso mkavu hivi, huruma itoke wapi? Nishakwambia kwa mwanaume sio sehemu ya kujiziuka. Pale napita tu. Sasa hivi ni muda wa kuandaa maisha yangu. Yaani nataka kwa kipindi kile ambacho hayupo, mambo yangu naweke hivi kwenye mstari, yaani yanyoke kama ninavyotaka. Karimu karibu na chezea mimi wewe.
Na siku akijua.
Atajua vipi? Atajua vipi? Yaani hapa mimi naweka mipango yangu sawa sawa na hivi hayupo, yaani nashukuru tena natamani angekuwa tu anakaa siku zote huko huko.
Yaani wewe sijui una moyo wa aina gani. Mwanamke wewe. Haya bwana, wewe ndo mwenye maamuzi.
Hapo ndo umenena, hayo ndo kweli hayo maamuzi yangu mimi. Kwa ishafika message hapa nasubiri tu majibu, nitumiwe pesa hapa basi. Mwanaume mwanaume, sehemu ya kupita tu hiyo.
Ewe. Ndo kama hivyo.
Kama nilivyokuambia mume wangu. Sawa, haina shida. Lakini nina habari njema mume wangu. Ujue siku zote nilikuwa nafikiria kutokana na mapenzi ambayo unanionyesha, ni zawadi gani ambayo naweza nikakuzawadia mume wangu, iwe kama asante au shukurani kwa mapenzi ambayo unanionyesha. Hapana, usiwe na haraka, subiri, mambo mazuri hayataki haraka. Ehe, siku ile wakati nakusindikiza airport. Sasa wakati narudi nikawa najisikia vibaya, kizunguzungu, sijui nikwambia najisikia ovyo. Baada ya siku kadhaa nikabidi niende hospitali nikafanya check up. Nimefanya check up nikaambiwa baada ya siku ngapi nirudi nikachukue majibu. Nilienda majuzi. Ah. Nimeambiwa ni mjamzito. Ndiyo mume wangu, amini nina mimba. Alhamdulillah rabbil alamin. Yeah. Insha Allah. Kwa hiyo sasa hapa ni kazi kwako baba. Inabidi ujitahidi kumhudumia na kulea hiki kiumbe ambacho kipo tumboni. Si unajua mtoto anahitaji maandalizi kabla na baada ya kuzaliwa. Hapo kazi kwako. Sawa. Hakuna tatizo. Chakula kwake.
Karibu.
Sawa.
Waalaikum salaam. Vipi hali? Karibu.
Ngapi hiyo?
250,000.
Wow, mazuri. Mimi inanifaa ipi kati ya papo na hii?
Papo inakupendeza.
Tuwe basi, kwa sababu papo ninazo nyingi sana.
Mambo vipi?
Safi vipi?
Wow.
Wewe mbona umekuja huku leo?